Naitwa Gladness Kifaluka almaarufu Pili wa Kitim Tim. Ni msanii mchekeshaji, yes, mwenye tuzo ya Best Female Comedian of the Year. Ni mmiliki wa kipindi pendwa kabisa cha comedy kinachoitwa Kitim Tim. Na ni CEO wa Kifaluka Production, alafu pia ni mama. Watu wengi wanakuwa wananiuliza nawezaje kuwa producer, nawezaje kuwa mzalishaji, alafu tena kwenye kipindi cha comedy Kitim Tim. Na unajua watu wa comedy yani wanachukuliwa kama ni watu fulani hivi ambao nati moja lazima isiwe sawa. So watu wananiuliza nafanyeje, nawezaje? Ni rahisi lakini sio rahisi sana, kwa sababu cha kwanza unatakiwa tu ujue wewe, ujiulize maswali, wewe je, ni mzalishaji mzuri? Unaweza kuwa producer? Vitu kama hivyo. Na pia mindset yako lazima iwe sawa, kwa sababu unaposema wewe ni mzalishaji lazima uanze kupitia masuala ya script, lazima uanze kupitia mambo ya cast, lazima upitie ni makorokoro mengi. Lakini mimi kama mwanamke naweza kufanya kwa sababu ni kitu ambacho nataka kufanya na ninapendezwa, nafurahiwa na kufanya. Kwa hiyo ukishapenda kufanya kitu unachokifanya, hata iweje, hutolala, lazima utakuwa unakifikiria leo nifanye kitu gani, niweke ubunifu gani, nifanye nini. Lakini kikubwa sana, mzalishaji au producer unatakiwa uwe una create vitu vingi sana vizuri vya tofauti kuliko wenzio au wazalishaji wengine ambao wameshazalisha vitu. So napenda kuwaambia wasichana wenzangu, kama kuna mtu ambaye ananisikiliza na ungewish kuwa mzalishaji, kuwa producer, na sio lazima uwe mzalishaji wa kipindi kikubwa. Mbuyu ulianza kama mchicha. Mimi mwenyewe nilianza kuproduce yani movie ambayo nilitumia sijui 150,000, Mungu wangu. Nilianza kuproduce kitu kwa kutumia 150,000, lakini mpaka sasa hivi na produce tamthilia kubwa. Kwa hiyo sio lazima tu uwe na hela. Hapa ubunifu, unacho produce ni nini? Na producer, kumbuka, sio lazima uwe unajua kutunga script. Hapana, unaweza ukaajiri mtu wa script, unaweza ukaajiri mtu wa nini, au mkaorganize mkafanya. Kwa hiyo ambayo unanisikiliza unataka kufanya ni rahisi. Penda kama unapenda, kwa sababu kila kazi ina changamoto yake. Hakikisha unapenda kuwa producer. After, fuata protocol, tafuta story nzuri, kuwa creativity, tunga kitu cha tofauti, sababu siku hizi watu wanakopi na kupaste. Ili uwe bora, usikopi na kupaste, tafuta cha kwako. Hata uko Mbwinde umejificha, lakini ukiproduce kitu kizuri. Mbona mimi nilikuwa Kilimanjaro nikaja na basi la saa 7, lakini niliproduce kitu kizuri cha peke yake. Ndio maana sasa hivi kuna Kitim Tim na vitu vingine ambavyo na produce. Kwa wewe msichana, sio ngumu, unaweza.